Soin Sigowet na mwakilishi wa wanawake Beatrice Kemei wametoa onyo kali kwa mawaziri dhidi ya kutoa ilani kwenye magazeti ya serikali zinazoashiria na kuwaathiri Wakenya bila mashauriano. Wakizungumza huko Chepkemel, wabunge hao walielezea kutoridhishwa kwao na ilani ya hivi majuzi ya gazeti la serikali kutoka kwa waziri wa usalama wa taifa Kithure Kindiki kuwatoza ushuru ambao unaonekana kukinzana na maazimio ya baraza la mawaziri yanayotetea kusitishwa kwa hatua za kutoza ushuru wa Kenya.
When you lose an ID, you're supposed to pay a lot. Not even to remember the ID that you're supposed to get, which is a democratic right. We ask the government agencies, all of them, to be careful. I know we have a listening government, and I know things will work well.
The economic situation is so dire such that any increase of taxes, any increase of rates, any further increase that goes to the pockets of the people cannot be sustained politically, socially, and economically.
Na huenda